So sometimes you may see a man of God is here wearing suit, just here wearing suit.
Wakati mwingine unaweza kuona mtumishi wa Mungu yuko hapa amevaa suti, Yuko hapa amevaa suti.
My dear sons of God, nothing can stand
Watoto wa Mungu, hakuna kinachoweza kusimama
without trial,
pasipo kujaribiwa, maumivu, hali mbalimbali, mawe Na vitu mbalimbali, lakini yote ni majaribu Ya imani.
pain, circumstances, astonish, and different things. But all is a test of faith. So what makes me to survive until today?
Kwa nini kinanifanya niendelee kustahimili mpaka leo?
When I wake up in the morning, I say it, God, you are on my side.
Napoamka asubuhi nasema, Mungu uko upande wangu, Uko upande wangu, Sitaogopa chochote.
You are on my side. I won't fear anything. Just know one thing.
Nafahamu kitu kimoja, Fahamu kitu kimoja, Najua uko upande wangu, Najua uko upande wangu.
Just know one thing. I know you're on my side. I know you're on my side. I want to worship you devil ever.
Sitamwabudu shetani kamwe, Sitausujudia ulimwengu kamwe.
I want to bow to the world ever. That's it.
Hivi
The encouragement word.
Neno la kutia moyo,
You are on my side.
Uko upande wangu, Najua hilo, Uko upande wangu, pamoja na dhiki yote hii, Lakini sitakukimbia wewe, kwa sababu katika uwepo wako Kuna wingi wa furaha, katika uwepo wako kuna wingi wa kila kilicho chema, Si nje ya uwepo wako.
I know it. You are on my side. It's all this trouble, but I won't run away from you. Because in your presence, there's a fullness of joy. In your presence, there's a fullness of everything good. Not out of your presence. And we become in God's presence by faith.
Na tunakuwa kwenye uwepo wa Mungu kwa imani.
You may be in the church, but still you're not in God's presence because inside of you, you don't believe in Him.
Unaweza kuwa kanisani, lakini bado huko kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ndani yako Haumwamini yeye.
You are just here for hearing, not believing in Him.
Uko hapa ili usikie tu, sio kwamba uamini.
But I want to tell you,
Lakini nataka nikwambie,
ask God more
mwombe Mungu zaidi
to help you to keep holding your faith,
akusaidie uendelee kushika imani yako,
not to lose your faith.
Usije ukaipoteza imani yako,
Because the great falling down of a man
kwa sababu anguko kubwa la mwanadamu Ni pale unapoipoteza imani.
is when you lost your faith. It's not for the danger of somebody.
Si kwa hatari ya mtu mwingine,
It's for the danger of your own life.
Ni kwa hatari ya maisha yako wewe mwenyewe.
Meaning, if faith is bringing God's presence,
Namaanisha kama imani inauleta uwepo wa Mungu, maana yake kutokuamini Kunaondoa nini?
so meaning, and faith is removing what? God presence.
Uwepo wa Mungu.
So the choice is yours.
Kwa hiyo chaguo ni la kwako,
But for me, I want to let you know,
lakini mimi nataka nikufahamishe, omba
pray for God not to lose your faith in Him.
Mwombe Mungu usije ukapoteza imani yako kwake.
One thing I know, in Jesus Christ, by faith we live, by faith we move, by faith we have our own being.
Kitu kimoja nachojua ndani ya Yesu Kristo, kwa imani tunaishi, kwa imani tunaenenda, na kwa imani Tuna uhai wetu.
So meaning, we have assurance of everything good.
Maana yake Tuna uhakika wa kila kilicho chema.
But one thing I want to assure you,
Lakini jambo moja nataka nikuhakikishie,
God's presence is upon those who have faith,
uwepo wa Mungu uko juu ya wale wenye imani, Na sio tofauti na hapo, kwa sababu kwa imani Tunauona uwepo wa Mungu, kwa imani tunauona utukufu wa Mungu, Na sio tofauti na hivyo.
not out of it. Because by faith we see God's presence. By faith we see God's glory, not out of it.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.